Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kuweka rekodi mpya. Naweza kusema kwamba rekodi mpya kwa sababu ni mmoja wa wasanii wenye pesa ndefu na kupitia record label yake ya Kondegang inafanya vizuri sana. Sasa kilichonileta katika habari ya leo ni kuhusiana na msululu wa cheni na vitu vya thamani ambazo Harmonize amenunua, ambapo inaelezwa kwamba Harmonize amefanya mambo makubwa na ameweza kununua cheni mpya na saa na blessed at kifupi kaagiza full package, yani amenunua cheni ya shingoni ambayo ni ice. Hapa nazungumzia diamond, yani ni zenye vitu vya diamond, au sio? Lakini pia amenunua saa. Lakini pia amenunua pia au sio, na blessed, au sio? Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni vitu ambavyo ni vinagharimu pesa za kutosha. Sasa Biku Banga akasema kwamba bosi kanunua cheni mpya na saa na blessed, ati kifupi kaagiza full package dola 95,000. Sasa ukiangalia aliyesema hizo dola 95,000 ni kama milioni 210 ya Kitanzania. Unaona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho alichokizungumza Abiku Banga. Sio mchezo, kwa sababu ukiangalia katika wasanii wa Marekani wengi wamekuwa wakinunua vitu vya thamani kama hivi, au sio? Na hii ni kwa ajili tu kujibrand. Kujibrand kwa sababu ni vitu ambavyo kiukweli vinagharimu pesa nyingi sana. Kununua vitu kama hivyo. Sasa wengi wanasema kwamba amemwiga Diamond Platnumz, lakini itakuja katika update ijayo. Mmoja anasema pesa nyingi shingoni, Bombo Club. Hata mimi naona ni dola hizo. Afanye kazi masana matukio mengi kuliko kwenda international. Amesema hii avai Abigail tumana Abigail maana chinga ataiua. Mwingine anasema kwamba Harmonize ametisha sana. Sasa ukiangalia kwa umakini zaidi ni kwamba hivi vitu nadhani atakuwa ameviagiza nchini Marekani au kwa nchi zilizoendelea, kwa sababu ukiangalia kibongobongo vitu kidogo ni changamoto kwa upatikanaji wake, kutokana na jinsi ambavyo upatikanaji wake na malighafi kutengenezwa. Kwa hiyo watu wanaagiza nje. Kwa mfano ukiangalia kwa Diamond Platnumz huwa anachukua pesa anaagiza nje ya nchi na kupata, na usio na kupata hizi saa pamoja na vitu vya thamani. Na amefanya hivi Harmonize ili kwa ajili ya kuweza kujibrand, kwa sababu tunaona msanii kwanza, cha kwanza unatakiwa uvae vitu vya thamani, au sio? Uvae vitu vya thamani. Na kwa namna moja ama nyingine Diamond anasema kwamba hawezi kushindanishwa na mtu yeyote, au sio? Kwa namna moja ama nyingine, hili ni kauli ambayo kiukweli alikuwa anaiingia, pengine kuona ni nani ambaye anaweza akajaribu kuiga au kujaribu kufanya kitu anachokifanya yeye, lakini sasa Harmonize ameweza kumjibu Diamond na kuweza kununua hivi vitu vya thamani. Na kwa namna moja ama nyingine Diamond alikuwa anaonekana ndio mwenyewe tu kwenye industry ambaye ananunua vitu vya thamani. Kwa wengine wote walikuwa wamekaa kimya. Kwa hiyo kwa Harmonize amejitutumua na kuweza kununua hivi vitu. Sasa ukiangalia kwa thamani ya haraka haraka dola 95,000, unajua dola inapanda na kushuka. Sasa ngoja nikupigie hesabu ya sasa hivi. Hii ni zaidi ya milioni 239. Yaani ukitazama kwa haraka haraka Harmonize ni kama ametumia 240 milioni za Kitanzania. Milioni 240 kama kuweza kununua vitu hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ameweza kujitahidi kwa namna yake, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anafanikisha. Of course ni hiyo nilikwambia, kwa sababu ukiangalia thamani ya dola ni 2521, ambapo ukiingia katika ile exchange rate unaona kabisa kwamba ni milioni 239 na au sio 39 alafu na laki sita thelathini na saba na mia tano ndio pesa ambayo Harmonize ameweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kununua Vitu hivyo vya thamani. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.